Huyu msomaji wa Qur'ani mimi nilikuwa sijamsikia. Ndio haya mambo ya kukaa mbali na mambo ya usomaji huu unastahili kupongezwa. Bwana ndugu yangu, mimi nakupa 1 million, kesho uje kuchukua mzigo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weekend hii nilikwenda katika tuzo za rafiki yangu ndugu yangu Babdeo ambazo zilitolewa na YouTube, na katika sherehe zile nilimsikia ndugu yangu kijana Ustadh Hassan Ntulila akisoma Qur'an kwa njia ya tajwid, na kwa bahati nzuri nilivutika sana na lile jambo, jinsi alivyosoma, jinsi alivyoweza kukonga nyoyo za wasikilizaji na watazamaji waliokuwa pale, na kwa kweli ilinivutia sana. Sasa katika kuwa inspire zaidi vijana waendelee kusoma Qur'an, hususan katika njia ya tajwidi ambayo mimi ni mfuasi wake mkubwa, nikasema kwa nini niwatuze watu wengine nisiwatuze na makari wa Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wengine labda wanadhani au watadhani labda tunafanya kwa nia ya kujifaharisha. Hapana, hapana, hapana. Na hata sikutaka iende katika video, lakini tunafanya hivi kuwavuta watu wenye uwezo zaidi wawaone wasomaji wa Qur'an ni watu muhimu wanaohitaji kutuzwa. Haiwezekani tuwatuze watu wa mipira tu, tuwatuze na watu wengine, tuwaache watu wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hawa hawana jukumu lingine lolote isipokuwa ni kazi ya Mungu, lazima tuwatuze. Tunafanya hivi katika kuwafanya vijana wengi zaidi wapende kusoma Qur'ani, lakini pia tunafanya hivi kwa nia ya kuonyesha kwamba umuhimu wa Qur'ani katika jamii yetu. Ndugu yangu Hassan Ntulila, mimi si tajiri, napata kidogo sana katika kazi zangu, lakini hupenda kugawana umaskini wangu na watu wanaofanya vizuri. Lengo langu si kuonyesha kwamba najikweza, hapana. Nafanya kutoka katika moyo wangu kwamba nataka wewe na wasomaji wengine wafanye makubwa zaidi. Na jana nikawaza nikasema, kwa nini nisitumie kipaji changu, umaarufu wangu, ushawishi wangu kuandaa mashindano makubwa sana ya kinchi ya tajwidi, ambayo mshindi labda unaenda kumpa gari nzuri ya kisasa au pesa ambazo zitamfanya tuone thamani ya tajwidi. Mimi napenda sana tajwidi. Kuna mashindano mengi ya kuhifadhisha Qur'ani hufanyika kila mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi nataka kufanya tajwidi na si lazima niifanye mwezi wa Ramadhani. Qur'ani inasomwa wakati wote. Naweza nikajipanga hapa wakati wa mfungo sita, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikafanya mashindano makubwa ya kinchi kama wanaoandaa kina Ustadh Kaporo na ndugu yangu Ustadh Kishki. Sasa mimi nikafanya katika level ya tajwid, bingwa akaondoka labda na gari ya maana, akaondoka na pesa taslim labda milioni 20 au milioni 25. Tukawa na mashindano ya kitaifa lakini makubwa, majaji tukawaleta kutoka Masri na nchi nyingine zilizoendelea. Naweza kufanya hivyo, nao nguvu hiyo, nao ushawishi huo, na naweza nikapata makampuni yatakayonisaidia kudhamini tukio kubwa la mashindano ya Qur'an ambayo huko nyuma yalifanyika katika level ya misikiti. Mimi nataka kuweka katika level ya kitaifa. Nafanya kama Diamond pale, lakini nchi nzima inashuhudia. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wako tayari kunisupport, tuanze kufikiria hilo na tuanze kufanya maamuzi. Mfungo sita huu kabla ya mambo ya maulidi yale hayajaanza, tuwe na tukio kubwa la bingwa wa taifa anayetambulika kwamba huyu ndio bingwa wetu wa nchi katika kusoma Qur'an kwa njia ya tajwidi. Ustadh, hiki kidogo changu najua angalau kidogo na wewe utapata japo kanzu mpya, ni kiasi cha shilingi milioni 1. Hii ni yako ndugu yangu, nimefurahia sana, uwezo wako ni mkubwa katika kuisoma Qur'an kwa njia ya tajwid. Sina shaka yoyote Watanzania wote wapenzi wa Qur'an wataridhika, hasa wale wanaojua uwezo wako.
Ndio, sasa.
Karibu sana ndugu yangu.
First of all namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia namshukuru Brother Haji Manara kwa kukiona kipaji changu na uwezo wangu kusoma Qur'ani na mapenzi yake makubwa, na yeye ni mpenzi na ni mdau mkubwa wa Qur'ani.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nashukuru kwa kunipatia kiasi hichi. Sio kwamba hiki ndo kama ndo unailipa Qur'ani, la, just ni gift tu kwangu mimi na watu waone sisi tuna thamani gani. Maana watu wanaweza kutoa hata magari, hata nyumba bwana Hassan hivi na hivi, ushanipata na makurai wenzangu wengine. Kwa hiyo hii sio kwamba ndo labda unailipa Qur'ani, la, hii gift kwa kunitunuku mimi ndugu yako, kuona kazi umefurahika, na mimi nimefurahi na nimependezwa na jambo hili, na tunakuombea Mwenyezi Mungu kwamba hilo unalofikiria la kuandaa mashindano makubwa ya international, maana yake naona, na Mwenyezi Mungu akupe ijaza hiyo ufanikishe jambo hilo.
Amen.
Naam.
Shukran sana.
Shukran.
Mungu akubariki na wabariki wasomaji wote wa Qur'an na tubariki sisi wote tunaoangalia clip hii.
Amin. Amin.
Inshallah Qur'ani kwetu iwe dawa, Qur'ani kwetu iwe kinga, lakini Qur'ani iwe sababu ya sisi kumrejea Mwenyezi Mungu pale ambapo tunamkosea, na inshallah atuwafikishe tuipate pepo yake na tupate husnul khatima.
Naam. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum.
Tayyib.
Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffatan waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Tayyib. Tayyib. Tayyib.
Sadaqallahul azim.
Sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim.